Tunaanzia huko mkoani Kagera, hatimaye mipango ya wilaya ya Chato kuwa mkoa yayeyuka. Hatua hiyo inatokana na mikoa ya jirani Kigoma, Kagera, Mwanza kukataa kuachia maeneo yake ili kuunda mkoa wa Chato, wazo ambalo liliibuka katika utawala wa hayati John Pombe Magufuli. Naye mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema, mngeniambia mkoa ni mkubwa tu ugawe ningeeleweka, lakini haugawiki. Wakati mwingine unaweza kuwapa watu matumaini ambayo hayapo. Sitaki kuwa mwongo, nitakuwa mkuu wa mkoa wa ajabu sana. Ni taarifa kutoka huko mkoani Geita. Hatua hiyo imetokana na mikoa ya jirani ya Kigoma, Kagera na Mwanza, mipango ya wilaya ya Chato kuyeyuka, huku wazo ambalo liliibuka katika utawala wa hayati John Pombe Magufuli. Na Waziri Bashe, bado tunaagiza mafuta ya kula, sukari, ngano, mbolea kutoka nje. Waziri wa Kilimo amesema Tanzania inategemea 20% ya sukari inayotumika nchini kutoka nje, huku mafuta ya kula ni 60%, ngano ni 90% na mbolea 90%, zote zinatarajiwa kutoka nje ya nchi. Akizungumza na Clouds TV, Waziri Bashe amesema serikali imeweka lengo hadi kufikia 2030 isiwe inaagiza mafuta kutoka nje, lakini ana uhakika malengo yatatimia mwaka 2025. Takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha mahitaji ya mafuta ya kula nchini ni makubwa, wakati uzalishaji ni mdogo, na ngano vile vile pamoja na mbolea. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye Waziri Bashe atoa kauli, bado tunaagiza mafuta ya kula, sukari na ngano na mbolea kutoka nje ya nchi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.